Ebana, siri imeshavuja na mambo yashakuwa mambo, yani mambo si mambo tena. Kuna wengine walikuwa wanasema hakitoweza kutokea kitu kama hiko, lakini wengine walikuwa wanasema tutaona, sio kwa Esma Platnumz. Jamani, inasemekana yeye Esma Platnumz amerudiana na baba wa mtoto wake ama Petit Man wa kuacha kwa jina maarufu. Na hii story bana imekuja baada ya Msizwa kubwagana na Esma Platnumz siku za hivi karibuni. Hope utapata kuelewa ni story ambazo zilimake headline sana kuhusiana na Msizwa na Esma Platnumz. Watu wakawa wanasema Esma, jamani, ndio mmefanya nini? Ndoa haijafikisha hata miezi mitatu tayari mshaachana, na sababu zao ambao wenyewe walizianika. Sasa juzi kati hapa tukaona Msizwa amerejea zake South Africa, ambapo mke wake yule alikuwa anaishi, mke ule wa kwanza alikuwa anaishi kule pamoja na mtoto wao yule Melo, na akaposti kwamba happy family na vitu vingine kama hivyo. Watu wakawa wanasema ina maana ni kweli umemwacha Esma umerudi zako au umerudi kwako South Africa. Je, itakuwaje Esma ataweza kukaa ama kuvumilia bila kuwa na mtu ama ni vipi? Au ndo vile atatafuta mtu wa kumuoa tena, kwa sababu yeye alisema kwake hata ndoa ngapi yuko radhi kufunga na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, inasemekana Esma Khan na Hamad Manungwe ambaye ni Petit Man, ni kwamba wamerudiana, na hii ni kufuatia penzi lao kusemekana limerejea kwa kasi ya kimbunga, huku akidaiwa kupika na kupakua kama zamani. Esma ambaye ni dada wa star wa Bongo Flava Nasib Abdul Diamond Platnumz anadaiwa kurejesha majeshi kwa Petit Man ama kwa Petit baada ya kumwagana na mumewe Yahaya Msizwa, yule tajiri aliyefunga naye ndoa iliyogharimu mamilioni ya pesa, lakini haikudumu hata kwa miezi mitatu. Jicho la Uswazi anaendelea kusema wapashaji na wafuatiliaji wa mambo ya watu wanadai kuwa mara tu baada ya Msizwa kurejea nchini Afrika Kusini, mahali ambapo alikuwa akiishi siku zote na mkewe mkubwa aitwaye Mama Melo, ndipo Esma akaona isiwe tabu, naye akarejea kwa Petit ambaye ni meneja wa wasanii wa Bongo Flava. Watu sasa hapa wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz ataweka wapi sura yake, kwa sababu kipindi ama siku ambayo ilikuwa ni wedding party ama ilikuwa ni sherehe yao ya harusi ya Msizwa pamoja na Esma, Diamond alipata kuzungumza mengi sana. Amesema anapenda mtoto anapenda dada yake aolewe sehemu salama, anapenda aolewe na mtu tajiri. Na ni kweli kabisa Msizwa alikuwa ni miongoni mwa matajiri, yani kama pesa tu zilikuwepo. Sasa watu wanasema hivi, mbona umemweka pabaya kaka yako? Nadhani yale maneno na maneno unajua ukisha mwaga tu aweza karudishika tena mdomoni. Ni kwamba ulishalisema basi lilibaki kuwa kumbukumbu, na sasa hivi tena watu wameshafukunyiwa huko, wamepata tena kurudisha yale ambayo uliyazungumza Diamond. Je, utaweka wapi sura yako? Aisee, haya mambo ndivyo yanavyokuwa kwamba Esma pamoja na Petit Man wamerudiana, na hii ni baada ya kuachana kipindi kirefu kidogo. Petit Man ambaye anazungumziwa hapa ni yule ambaye alizaa naye Esma mtoto yule wa pili wao, yule Baby Taraji. Kuna Tahia na Taraji. Sasa kuna Baby Taraji ambaye alizaa na Petit Man, na hao mahusiano yao yalikuwa ni ya muda mrefu na walifunga ndoa pia, na yalikuwa ni mahusiano ambayo yanajulikana zaidi na ni kapo bora kabisa. Ila kipindi cha kati hapa ndo wakaanza kuzinguana na mambo mengine kama hayo, wakaachana. Baada ya muda tukamwona Esma ndo ameolewa na huyo Msizwa ambaye ni tajiri. Watu wakawa wanasema jamani, hivi Esma hii ni ndoa ya ngapi? Ilikuwa inaelezeka kwamba ni ndoa kama ya 4 hivi, lakini hapo pia alipokuwa ameolewa kwa Msizwa, yeye alikuwa ni kama mke wa pili. Mke mkubwa ndo huyo Mama Melo. Maskini mama watu hakuwa hata na maneno. Unajua uke wenza ambao alikuwa nao, yani huyu Esma alipata mke mwenza mzuri sana, yani hanaga kabisa maneno kwenye mitandao, alikuwa mpole, sio kama huko kwa Queen Darleen pamoja na mke mwenza wake ambaye ni Sabra Mame the Brand. Kila siku kwa hiyo na maana kuachana kwao hawa Petit na Msizwa ni kwa mambo yao, I mean not Petit na Msizwa, kumradhi. Yani kuachana kwao Esma pamoja na Msizwa ni kwa mambo yao binafsi, wala sio kusema yule Mama Melo ama ni mke mwenza ndo ameanzisha gubu sio nini, wana magubu yao. Hapana kabisa. Alijaliwa ama alibarikiwa kupata mke mwenza ambaye hana maneno, na hilo kwa kweli Esma angetakiwa mshukuru Mungu, kwa sababu tunaona kabisa kwenye ndoa nyingi ambazo wewe unakuwa umeolewa kama mke wa pili ama watatu, ina maana hauko mke peke yako pale, huwa kuna changamoto kama hizo na vita ndani ya hiyo ndoa huwa haishi, kutokana na kwamba kuna wake wenzako humo ambao umewakuta ama ambao walikutangulia kwa namna moja ama nyingine. Sasa unaambiwa ndio hivyo, wafuatiliaji wa mambo anadai kuwa baada ya Msizwa kurejea Afrika Kusini, Na ni kweli kabisa Msizwa amerejea kule na tukaona aliposti mapicha picha. Esma naye basi akaona isiwe tabu, yeye karudi kwa mke wake nami ngoja nirudi kwa mume wangu. Unaona kipindi cha kati hapo watu walikuwa wanasema unajua Petit bado anampenda sana Esma na Esma bado anampenda Petit. Sema ni vile tu basi alijifanya tu mjeuri akaenda kwenda huko kwa Msizwa. Lakini hapa siku za hivi karibuni pia tunafahamu kwamba Esma aliumwa, akaumwa sana, akaishiwa damu, akalazwa hospitali karibia sijui siku ngapi. Na siku ambayo alitoa shukrani zake kwa watu ambao walikuwa wakimfariji, aliwataja wazazi wenzake, alitaja baba wa watoto zake ambaye alikuwa ni nanilia, ni yule John ambaye ni baba yake na Taraji, na Tahia I mean, lakini pia alikuwepo na huyu Petit Man. Wanasema kwamba ni watu ambao walikuwa karibu naye sana kuhakikisha kwamba anapata furaha. Sasa mimi nikasema labda au afya yake inakuwa sawa. Mimi nikasema labda ni watu ambao wameona hivyo mama akiumwa ina maana watoto wao pia hawatakuwa na furaha. Tukamwona hata Tahia alikuwa analala na mama hospitali pale, picha zilikuwa nyingi zina trend, unaona kabisa watoto hawana furaha. Hivyo akaona uje tushughulikie afya ya mama irudi ili watoto wetu wapate kuwa na furaha. Unajua vile watoto bila mama. Kwa hiyo akaamua kumhudumia yeye, aliwashukuru sana mabebi baba zake, watu waliozaa nao hao watoto wawili, akawataja pale siku ile mpaka akaposti picha ya nanilia, akamuonyesha huyo baba yake na Tahia, lakini pia hata Petit Man pia akananilia akamzungumzia pia, na yeye alikuwa ameonyesha mchango mkubwa sana kwenda kupeleka pale vichipsi kwa uuguzi nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuanzia pale watu wakawa wanasema Petit jamani jamani, ndio unaanza kurudisha majeshi kidogo kidogo kujidali kwamba unajali ama ni vipi. Lakini pia kuna taarifa za chini chini zinasema kwamba miongoni mwa sababu ambayo inafanya Msizwa ameondoka kwa Esma Platnumz ni kwamba kuna kipindi Msizwa alikuwa akisafiri kwenda kwenye kazi zake, basi I mean huyu Petit alikuwa yani anaenda pale mara kwa mara, yani alikuwa anaenda mara kwa mara pale kwa nanilia kwa Esma na vitu vingine kama hivyo. Msizwa ina maana azipate hizo taarifa kwamba mimi naondoka, kwamba unaanza unamuingiza tena mwanamume wako ambaye ni unadai ni ex wako na vitu vingine kama hivyo, japo hatujafuatilia vizuri kufahamu ukweli wa hayo mambo. Na hata hii pia ni kusemekana, we are not sure, lakini kutokana na kwamba watu huwa wanasemaga, unajua kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Na mapenzi ya Petit pamoja na Esma hakuna ambaye alikuwa hayafahamu. Sasa ngoja nikupitisha kwenye baadhi ya comment. Huyu anasema Mungu mkali nyie, Mondi ataiweka wapi sura yake? Unafahamu vile kama nilivyokujuza awali, yani kwamba wanasema kwamba Mondi ataiweka wapi sura yake kwa ile kauli ya kwamba hataki shemeji kuwadi, mbeba pochi, asiyekuwa na pesa na vitu vingine kama hivyo. Sasa Esma amekuja kumrusha kichurachura kaka yake. Ehe. Yani kwamba unajua watu alivyozungumza pale siku ile ni kama alikuwa anamkashifu Petit. Watu wakasema mbona unamkashifu Petit jamani? Au kwa Petit ndo hana pesa. Watu wakawa wanasema hapo Diamond anarusha dongo kwa Petit. Ina maana kama Msizwa ndo ana pesa anaweza kumjali kaka yake, anaweza kujali familia yao, ama anaweza kumjali dada yake, ama ndio ambaye ndio Esma na vitu vingine kama hivyo, basi anaona kama amemaliza. Ina maana anamnanga hata Petit. Petit maana unajua sio tajiri kivile, lakini ni mtu ambaye tunamuona ana struggle, ana hustle sana katika kazi zake ili mradi aweze kupata kipato. Na ni kweli kabisa tunamuona ni mtu ambaye anajitahidi sana, ni hivyo, ni kama ana lebo yake na yeye kuna wasanii machipkizi ambao anawalealea na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya kusema hivyo toka sema jamani, Petit Man hapa hili ni kama umetusiwa hivi, sema ndo vile hatuwezi jua kaka alikuwa anamaanisha nini. Na ndio maana hapa baada ya kusemekana hivi kwamba Petit amerudiana na Esma, watu wakawa wamerejea kwenye yale maneno ya Diamond Platnumz ambayo alizungumza siku ile kwamba hataki dada yake yani hataki shemeji kuwadi mbeba pochi asiyekuwa na pesa na vitu vingine kama hivyo. Sasa kama alishawahi kusema hivyo, unadhani ataiweka wapi sura yake sasa hivi akiona dada yake amerudi tena kwa mtu yule yule ambaye mbeba pochi ana pesa? Jamani, haya mambo yashakuwa mambo jamani. Story ndivyo inavyosemekana kwamba Esma pamoja na Esma Khan pamoja na Hamadi Manungwi maarufu kama Petit Man wamerejea tena katika penzi lao kwa kasi ya 4G, 5G ama kwa kasi ya kimbunga, huku kidaiwa kwamba ni wanapika na kupakua kama zamani. Yani kupika na kupakua ina maana ukienda pale nipo, ukienda pale nipo, yani jikoni tuko wote tukifanya hivi ni, yani niseme ni yale, unajua yale mapenzi ambayo yanakuwaga moto moto yale, yani yale ya Sijui nikwambieje, ila ndo hivyo yani, issue nzima ndivyo inavyosemekana. Sijui kwako mtazamo wako ni upi? Utadrop comment yako hapo kuniambia kwamba je, unahisi Esma amefanya jambo sawa ama amezingua? Utadrop comment yako kuniambia mtazamo wako, na kama ni kweli basi ni kitu ambacho ulikuwa unakiombea kwa Mungu ije kuwa hivi kwamba Esma arudiane na Petit, ama ni kwa sababu kuna wengine walivyoona Esma yuko na Msizwa wakasema jamani, Esma hapo sio mahali pako, hata kupendezana mjapendezana, wewe ulikuwa unapendeza zaidi na yule rasi ambaye ni Petit. Unaona, maoni mengi sana alikuwa anasema hivi. Sasa hivi inasemekana Petit amerudiana na Esma. Kwako mtazamo uko vipi? Angusha comment yako na sitapita nayo, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.